Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Majina yangu naitwa Pastor Paul Musa Edward, mtu wa habari njema. Niko nchini Tanzania katika mkoa wa Tabora, mji wa Nzega. Leo nimependa nikuletee taarifa fupi ya maendeleo ya huduma yetu hapa katika mji wa Nzega, kama vile ambavyo mwanzo kabisa wakati tunaanza huduma hii nilikushirikisha na wengi mkaweza kunisapoti kwa sadaka katika maeneo mbalimbali na katika programu mbalimbali ambazo tulianza nazo kuzifanya mpaka leo hii. Historia hii fupi inaanza pale pale ambapo tulianza rasmi tarehe 2 mwezi wa 6 2024 tulianza rasmi kabisa huduma hii mahali hapa katika mji wa Nzega. Na kabla ya tarehe hiyo 2 mwezi wa 6 tulikuwa na miezi takribani 4 nyuma. Maana yake nikimaanisha kuanzia tarehe 23 ya mwezi wa pili mpaka hiyo tarehe 2 ya mwezi wa 6. Hizi miezi kuanzia mwezi wa pili nilikuelekeza kwamba ilikuwa ni miezi ya kuandaa mazingira kwa ajili ya huduma. Na nakumbuka kama unavyokumbuka tulianza na kongamano la maombi katika mji wetu wa Nzega tarehe 23 ya mwezi wa pili katika kuandaa mazingira ya huduma, na baada ya hapo tukaendelea na ibada na tukawa na program za kuhubiri mtaa kwa mtaa. Katika hayo yote nilikuwa nikikushirikisha na wewe ulikuwa pamoja nami, na wale wote ambao mlijaliwa kunisapoti kwa sadaka zenu, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini mpaka sasa baada ya miezi hiyo 4 tukawa na program mwezi wa 5, nikaja mbele zako nikiomba kwa habari ya kupata eneo maalum la kuabudia, yani tupate kiwanja, na nilikushirikisha na nikaomba sadaka yako kwa ajili ya ununuzi wa kiwanja. Mungu alitubariki, tulipata watu walitusapoti kwa ajili ya ununuzi wa kiwanja na tukaweza kununua kiwanja, na baadaye nitaenda kukuonyesha mazingira ya kiwanja chetu kilivyo. Lakini baada ya hapo tukaendelea kuomba Mungu atupe angalau tupate sasa mabati ya kutengeneza hema la kuanzia huduma. Baada ya kununua hicho kiwanja, nakumbuka tulianza kwa kuweka maturubai, tuliweka hema la maturubai na tukaanza kuabudia mahali pale. Lakini baada ya hapo wadau wa injili kutoka maeneo mbalimbali waliendelea kutusapoti na wengine wakatoa fedha zao, tukaweza kununua nguzo kwa ajili ya kusimika hema la kuabudia, na wengine wakatoa fedha zao kwa ajili ya ununuzi wa mabati kwa ajili ya hema la kuabudia, na wengine wakatoa fedha zao kwa ajili ya ujenzi wa madhabahu, tukanunua saluji, na wengine wakatoa vitambaa kwa ajili ya kupamba madhabahu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wa mbinguni. Tukawa tangu kuanzia mwezi wa 7 tukawa tumeanza tumenyanyua hema la kuabudia kwa namna ambavyo nafasi ambayo tulikuwa nayo. Kwa maana hiyo sasa, kabla sijaenda kukuonyesha jengo na maendeleo yake na namna ambavyo lilivyo, wacha nitoe sasa taarifa hii fupi. Ni kwamba mpaka leo hii kuanzia tarehe 2 mpaka Disemba ya mwaka 2024 tumefanikiwa kupata jengo la kuabudia la muda ambao tulinyanyua kwa kiasi cha mabati ambacho tulipata pamoja na zile nguzo na matirio ambayo yalikuwa yanapatikana kwa urahisi. Na katika maendeleo ya huduma kiujumla, tunamshukuru Mungu, watu wanaendelea kuokoka na kanisa linaendelea kuongezeka. Kwa ndani ya miezi 6 hii Mungu amezidi kutuongeza na sasa kanisa linakaribia watu sasa 50. Inakaribia watu 50 ndani ya miezi 6. Tunamshukuru Mungu kwa mafanikio tuliyoyapata katika huduma yetu kuanzia mwezi wa 6. Tuseme kwamba tayari tumeshapata kiwanja. Mungu ni mwema.
Lakini tulipata vyombo vya kuanzia, tulipata spika mbili double ambazo zinakuwa na amplifier moja kwa moja pale juu. Kwa hiyo tayari vinatusaidia sana, ni hatua njema. Lakini pia tulipata, Mungu alitusaidia tukapata umeme wa kuazima. Huwa tunaazima mahali umeme kwa ajili ya kuendesha vile vyombo katika ibada zetu. Lakini kitu kingine tunamshukuru Mungu, tulipata usafiri, tulipata pikipiki usafiri kwa ajili ya kutusaidia katika injili zetu, na inatusaidia sana kwa ajili ya injili ya vijijini. Na sasa tunaendelea kupata watu kutoka vijijini kwa sababu tuna uwezo wa kuwafikia kupitia usafiri huo wa pikipiki. Lakini pia tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni, ametupa pia jengo la kuanzia huduma ambalo sasa tamani sasa nikuonyeshe. Na hapa nilipo madhabahuni, na kuna wengine walitoa vitambaa vyao, kwa hiyo unaweza ukaona hii huku ndiko madhabahuni. Mungu ametusaidia, tumeweka vitambaa kwa kadiri ambavyo kwa mwanzo ambao Mungu ametupa. Lakini hapa chini tumeweka sakafu, tumenyanyua tukaweka sakafu kwa ajili ya mandhari ya madhabahu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Na unapoona hapa chini, kwa huku chini sasa bado pako chini na pako pana vumbi. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha. Lakini pia naweza nikakuonyesha sasa muonekano halisi wa kanisa. Huku ni pembeni ambako tumeweka tu maturubai haya ya wakati na tayari yameshaanza kuchakaa. Kwa hiyo bado tunaendelea sasa kwa ajili ya kuboresha. Unavyoona mazingira kidogo sio rafiki sana kwa humu chini, lakini hizi ndizo nguzo tulipata, nguzo za TANESCO ni nzuri sana na ni imara sana. Kwa hiyo tulichobakiza sasa ni kuboresha humu chini, kuweka kuziba vizuri. Aha, kama unavyoweza kuona haya ndiyo mandhari ya kanisa letu. Hayo ndiyo mandhari ya kanisa letu. Acha tukuonyeshe sasa na nje namna mandhari yetu yalivyo. Hili ndilo hema letu, na kwa namna ambavyo tunaona sasa tumekuwa na matukio mengi, makongamano ya maombi, makongamano ya vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo tayari hema letu linakuwa ni dogo, kuna watu wengine hawapati nafasi ya kutosha. Lakini pia hii ndio pikipiki yetu ambayo inatusaidia katika usafiri kwa ajili ya Injili. Lakini tayari tumeanza hatua za kuongeza hema kama unavyoweza kuona tayari tumeshachimbia, tumesimamisha nguzo kwa ajili ya kuongeza hema ili liwe angalau liweze kuchukua angalau watu angalau kuanzia 200, na bado tunaendelea kwenda huko mbele. Lakini kwa upande huu unaweza ukaona sasa hiki ndicho kiwanja chetu, kiwanja chetu kikubwa hapa. Tumeona tupande tuwekepo mahindi kidogo kwa sababu ya masika. Kwa hiyo hiki ndicho kiwanja chetu, ni kikubwa kabisa, kinaweza kuchukua jengo kubwa sana na likawa na uwezo wa kuchukua watu wengi zaidi. Kwa hiyo haya ndiyo mazingira na mandhari ya kanisa letu, na hicho ndicho Mungu alichotusaidia, na hiyo ndiyo hatua ambayo tumeifikia mpaka hivi sasa. Kwa hiyo lakini pia tumeshapata, acha tuingie tena ndani humu, tumeshapata viti vya kuanzia tumeshapata vichache. Kwako angalau tuna viti lakini tuna mabenchi. Lakini pia wacha nikupe maono yetu ya mwaka 2025 namna ambavyo tunatamani iwe. Kwanza kabisa tunatamani sasa kuboresha hema letu la kuabudia, kwa sababu watu sasa wameshapafahamu mahali hapa na watu wanazidi kuokoka kwa wingi sana. Tunatamani sasa kuboresha hema letu la kuabudia. Moja ya maboresho ni kama nilivyokuonyesha kule nje, tumesimika nguzo, manake tunataka tupanue, tuliongeze liwe na uwezo wa kuchukua angalau watu 200. Lakini kwa pembeni humu kama nilivyokuonyesha haya maturubai upande mwingine tuliweka hivi ili kuzuia upepo na mvua, lakini bado haijatusaidia sana, kwa sababu kama mvua ikinyesha tunaona mvua, yani maji yanaingia mpaka ndani. Kwa kweli kuna maeneo mengine liko wazi halijakaa kwa ubora sana.
Tunatamani sasa tupate mabati pia kwa humu pembeni, alafu yaweze kuwekwa vizuri mabati kwa ajili ya kuziba vizuri, ili kusudi iwe ni salama hata kama kuna mtu anakuja kulala, anakuja kukesha kwa ajili ya maombi. Lakini pia tunatamani kuwa na mikesha ya maombi mahali hapa. Tunashindwa kufanya kwa sababu ya mazingira hayako salama. Kwa maana hiyo sasa tunatamani sasa tuboreshe. Pale ambapo tumeongeza pale nje yanahitajika mabati 20, maanake ni bando moja, upande mmoja bati 10 na upande mwingine bati 10, ni mabati 20, ni sawa na bando moja. Bando moja kwa huku wanauza kama 300,000 na laki nne, laki nne bando moja ya mabati 20. Kwa hiyo kama Mungu akikugusa kwa namna hiyo, ukagusa utusaidie upanuzi wa kanisa letu bando moja ambao ni 400,000, ni sawa na mabati 20, Mungu atakubariki sana. Na tunatamani tufanye Januari hii hii. Lakini kwa huku pembeni, kuanzia mwanzo hapa tulipoanzia, inapoanzia jengo, maana huku madhabahuni tumeweka tofali, tumenyanyulia kwa tofali, ndio maana pako salama kidogo huku madhabahuni. Sasa kuanzia hapo yalipoishia matofali, upande wa kwanza yanahitajika mabati 30. Upande wa kwanza yanahitajika mabati 30 na upande wa pili yanahitajika mabati 30. Kwa hiyo tayari yanakuwa ni mabati 60. Mabati 60 ukijumlisha na yale kule ya pembe ya kule nayo ni mabati 10. Kwa hiyo ni mabati 70 ya kwa ajili ya kukaa pembeni, ili tuweke na milango kabisa pawepo salama, ili watu wawe na uwezo wa kuja kufanya ibada wakiwa mahali salama kabisa. Kwa hiyo tunahitaji ni kama sasa ukijumlisha kwa pamoja zinakuwa ni kama bando mbili na pointi, bando 4 na pointi zenye mabati 20 20, ni kama mabati 90 kwa ujumla. Mabati 90 yanahitajika. Kwa hiyo kama Mungu atakugusa kwenye eneo fulani, utusapoti kwenye eneo fulani la mabati, basi Mungu atakubariki. Lakini tutahitaji pia na mbao za kupigilia humu chini kwa ajili ya mabati hayo, na kule kuongeza tutahitaji mbao pia. Nazo nadhani ni zinahitaji ni kama 300,000, ni shilingi 300,000 kwa ajili ya pote sasa tukuweka mabati ambayo tutakuwa tumeyapata kwa pembeni na kwa juu. Lakini pia tunahitaji viti, viti vyetu bado kabisa tuko chini, tunahitaji viti angalau tukipata viti kuanzia 200 angalau. Kwa hiyo kama mtu ataguswa kutusaidia viti, hata kama ni viwili, hata kama ni kimoja, hata kama ni 10, 200, mia ngapi, tunakukaribisha. Hata kama pia utatamani kutusapoti bati, hata kama iwe ni bati moja, mabati mawili, bando moja, kiasi chochote ambacho Bwana atakujalia, sisi tutapokea na Mungu wa mbinguni atakubariki. Lakini pia tunahitaji mwaka 2025 tuongeze vyombo, kwa sababu tayari sasa watu wameshakuwa ni wengi, hivi vyombo bado vimeanza kupwaya, kwa hiyo havihimili. Tunahitaji kuongeza vyombo, tupate spika mbili double midi na tupate single mbili bezi, lakini tupate na kinanda kwa ajili ya mziki, tupate na gitaa moja la solo na la besi, tupate na drums pia. Okay, hayo yote unaweza sasa kama unaweza kutusaidia kwenye eneo lolote. Okay, unaweza usitupe hela, sisi ukatununulia kifaa cha mziki, pengine kwamba sisi usitupe hela kwamba utupe hela ya kununulia kinanda. Unaweza ukanunua kinanda ukatuletea kinanda au ukatutumia kinanda. Unaweza ukatununulia spika ukatuletea spika. Unaweza ukatununulia mabati ukatuletea mabati. Hakuna sana ulazima wa kututumia pesa, lakini kama kuna ulazima kututumia pesa, basi unatutumia, tunanunua huku sisi wenyewe kwa sababu ya mazingira. Pengine huko mbali sana, huko mataifa mengine nje ya Tanzania, inaweza ikawa usumbufu kututumia moja kwa moja mzigo. Unaweza kututumia fedha tukanunua kila ambacho wewe utakuwa umeweka bajeti zako vizuri. Kwa hiyo hayo ndiyo maboresho yetu na hicho ndicho tunachokihitaji kwa mwaka 2025. Lakini jambo jingine tunatamani sasa tutakuwa na program ya kutangaza matangazo kwa ajili ya habari njema, kutangaza matangazo ya Injili kwenye mitaa, mji wote wa Nzega, ili kusudi wote wajue. Kwa hiyo tutakuwa na program ya kupata mziki, kupata speaker na kupata chombo cha usafiri kwa ajili ya kupita mtaa kwa mtaa tukitangaza habari njema. Nayo itahitaji ni fedha nyingi. Kwa wiki inaweza ikachukua hata kila wiki kwa kawaida kama 100,000. Kwa hiyo kwa mwezi mzima kupitisha matangazo, kwa sababu tunajua wapo wengi wenye shida lakini hawajafikiwa na huduma hii. Tunatamani Mungu awafungue, Mungu awahudumie, Mungu awaponye. Sasa ili Mungu akutane nao lazima tuwafikie kwa matangazo hayo. Kwa kila wiki itakuwa inahitajika bajeti ya 100,000 ili kuwafikia. Kwa mwezi ni kama 400,000. Kuna mtu anaweza akasema, jamani, mimi nitawasapoti kwenye eneo hilo, nitakuwa natoa kila wiki 100,000, au nitakuwa natoa kila mwezi 400,000, au 100,000 kwa mwezi, au 50,000 kwa mwezi, au laki ngapi kwa mwezi, au kiasi fulani kwa mwezi, ni sawa tu, tunakukaribisha sana. Lakini tunatamani pia baada ya hayo sasa tunatamani pia tupeleke huduma zetu kwenye redio ambazo zina, ikiwezekana ni redio ambazo zitakuwa zinakamata nchi yote ya Tanzania. Tunatamani tupeleke habari njema mahali kule, tukahubiri mahali kule, nako kutahitajika fedha nyingi. Kwa kama kuna mtu ataguswa kutusapoti kwenye eneo moja au jingine kwa ajili ya huduma hii njema, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Kwa hiyo katika hayo yote mimi ninawashukuru wote ambao mmetusapoti kwa sadaka zenu za namna mbalimbali kwa ajili ya huduma hii katika madhabahu hii ya habari njema, na tuko chini ya kanisa la Church of God, yani dini tunayotumika nayo ni inaitwa Church of God. Kwa na sisi mahali hapa tunaitwa Church of God, madhabahu ya habari njema. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote kutoka mikoa mbalimbali, kutoka nchi mbalimbali, mje mahali hapa, mje tuombe Mungu. Kama una jambo lolote mwaka huu 2025, kila kokote kule uliko, Mungu wa mbinguni atakuhudumia. Lakini tunatamani tupate kamera nzuri pamoja na kompyuta, ili kusudi ibada zetu tuwe tunarusha live kwa ajili ya kuungana na wale ambao wako sehemu mbalimbali ambao hawawezi kufika kwenye ibada, ili kusudi Mungu awahudumie huko huko aliko. Kwa hiyo unaweza ukatununulia kamera, unaweza ukatununulia kompyuta, na hayo yote Mungu wa mbinguni atakubariki, Mungu wa mbinguni atakulipa. Nilitamani nikupe taarifa fupi hii ya maendeleo ya huduma yetu ya madhabahu ya habari njema chini ya mtumishi wake Pastor Paul Musa, mtu wa habari njema. Tumekutana kwenye YouTube channel ya mtu wa habari njema, lakini tumekutana kwenye YouTube channel ya Promova TV. Tumekuwa wote, tumekuwa tukihudumiana. Kwa hiyo tuko mahali hapa katika mji wa Nzega, tunaendelea vizuri na huduma ambayo Bwana alitupa. Mungu wa mbinguni na akubariki. Tunakukaribisha sana. Kwa maelezo zaidi, ipo namba ya simu hapo kwenye hiyo video, namba yangu ya simu unaweza ukanipigia kama unataka kuuliza mahali au unataka upate maelekezo zaidi, nipigie kwa namba hiyo. Ipo WhatsApp pia, unaweza ukanitafuta kwa WhatsApp, unaweza ukanitafuta kwa kawaida, na Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Pastor Paul Musa, mtu wa habari njema. Mungu wa mbingu na nchi akubariki wewe na familia yako, na nikutakie mwaka furaha ya mwaka mpya 2025. Lakini tunakumbuka sana, tunakukumbuka sana na tunaendelea kukuombea wewe ambaye ulisimama nasi kwa sadaka yako, kwa ushauri wako na kwa namna yoyote. Wewe ndio chanzo cha sisi kufika mahali hapa. Mungu wa mbinguni na akubariki. Amen.